Naitwa Joseph Peter Mfoi, ni dereva wa kwanza wa Mathias Erasto Manga. Nimefanya naye kazi kwa muda wa miaka 10. Sijawahi kukwazana naye, sijawahi kukosana naye. Baada ya mimi kukaa naye miaka 10 nilipata mtaji kupitia yeye. Nikamwambia bosi, naomba niache kazi niende kajitegemea mwenyewe, na bosi wangu alifurahi akaniambia naomba ukaendelee kujitegemea mwenyewe kwenye biashara zangu binafsi.
Wakati unatoka kwa Mathias Manga ulikuwa na mtaji wa kiasi gani na ukaanza biashara gani na sasa hivi maisha yako yanaendelea?
Kwa Mathias Manga nimeondoka na milioni 47.
Ambazo ni mshahara au ni posho alikuwa anakupa?
Ni posho, alikuwa anipa posho, ameniacha na hiyo, ameniacha na nyumba ghorofa moja.
Kwa hiyo alikuacha na gorofa, alikujengea au ulijenga mwenyewe?
Nilijenga mwenyewe kupitia pesa zake na akiwa anaona nikiwa mfanyakazi wake. Hajamfuatilia mfanyakazi, lakini alikuwa akikupa hata riziki anakuuliza unafanya vitu vizuri nyumbani au unapeleka pesa ba. Ni tajiri, hajamfuatilia mtu yoyote kwenye maisha yake, hata ununue Land Cruiser milioni 200 kwa jana mgodini anakuruhusu upaki. Matajiri wengine wanatakiwa wajifunze hapo, kwa sababu matajiri wengi hata ukinunua Premio tu wanakuja kuichukua na kupeleka polisi.
Barabara zimefungwa kutokana, wewe mwenyewe unaona hali halisi, haihitaji hata kwamba hata kama hahitaji yani shule, unaona tu hali halisi kwamba magari ni wengi, watu ni wengi. Kwa tumeamua kusaidia kufunga barabara hizi ili at least waombolezaji wapate nafasi, na magari mengine tumeombea shuleni, sehemu mbalimbali na makanisani, imesaidia watu wetu wengi. Kama unavyojua Mathias si mtu wa watu, na watu ni wengi kweli kweli ambao wamefika hapa kumwaga. Hiyo ndio hali halisi unaiona. Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi wa Ngarenaro, nashukuru wananchi sehemu mbalimbali kwa kushiriki kwa dhati katika kumsikiliza kaka yetu, ndugu yetu. Bado mimi na wewe tuishi maisha mazuri ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu, tupate kitu kama hichi. No, barabara of course ni za National Housing kata Ngarenaro ambayo iko jirani na yeye. Ni barabara iko ndani ya eneo hili la National Housing Ngarenaro. Ni barabara chache tu, barabara kama 3 4 tumezuia kwa sababu ya gari ya waombolezaji na viongozi mbalimbali. Kama unaona mfika mkuu wa mkoa, viongozi wa chama ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa walikuwa hapa, kamati ya ulinzi na usalama watamfika hapa. Nimesema kwa sababu Mathias Manga alikuwa si mfanyabiashara tu, alikuwa pia ni kiongozi kwenye chama, lakini pia alikuwa ni mwanajamii. Amefanya kazi kubwa sana, ameshiriki ujenzi wa mambo mbalimbali katika jamii. Amejenga shule. Leo ukienda kule shule ya Mlangarini, yeye mwenyewe ndo mwenyekiti wa bodi ile, na pia amejenga hall. Kwa hiyo ana kazi kubwa, amefanya kazi kubwa kwa maana ya jamii, kwa maana ya serikali, kwa maana ya kanisa. Sasa ni mimi na wewe kuiga yale mema aliyofanya. Sasa tujiulize mimi na wewe, haya aliyofanya wewe, alifanya Mathias Manga, je, wewe unayafanya, mimi nayafanya? Tujiulize, si waandishi wa habari na mimi pia.
Na harambee yoyote ambayo tulikuwa tunaenda au anaenda nisiende naye. Kwa hiyo baada ya kusikia kwamba hatunaye, niliumia kiasi fulani, lakini naamini ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa mipango, lakini pia ni Mungu kusudi. Alipanga kwamba Mathias atakuwepo ulimwenguni kwa muda fulani, kwa muda fulani atamchukua yeye. Kwa hiyo nataka niwaambie ya kwamba tujipe moyo, kwa maana Mungu wetu ni Mungu ambaye anaweza kurarua, lakini pia anaweza kushona. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka tu tusikie maneno ya Mungu machache katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Kamwendea tena akamwambia Eliya, amka ule, kwa sababu safari yako ni mbali. Hebu mwambie jirani yako, safari yako ni mbali, usilale. Mwambie usihuzunike, kwa sababu safari bado ipo. Basi Eliya akaamka akatembea nyikani siku 40 kwenye jua, kwenye jangwa. Kafika mahali, kaingia kwenye pango, akamwomba Mungu amuue, amuondoe roho yake. Lakini kitu alichofanya Mungu, akapitisha uweza wake, kapitia ngurumo, kapitia upepo, miamba ikapasuka, moto ukashuka. Lakini Mungu hakuwepo kwenye ule moto na misukosuko na ule upepo na ngurumo, hakuwepo. Mungu alitaka kupitisha uweza wake, kupitisha nguvu zake, ili Eliya aone kwamba yuko Mungu mwenye nguvu. Na mimi nataka niwaambie leo, pamoja na ndugu yetu Mathias amelala, lakini nataka kuambia Mungu wetu anauweza tena wa kuisimamisha familia hii. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wengi wanaweza kulalamika kwamba sasa nani atatusaidia? Nataka niwaambie Mungu atamuinua mtu tena. Eliya alipolala pale, Mungu akaonyesha uweza wake. Katika moto ule, miamba imepasuka. Ni maeneo magumu ambayo si rahisi kustahimili. Ni moto, ni upepo, ni mtikisiko. Lakini katika mitikisiko nataka niwaambie kuna sauti ya Mungu ya upole inayosema usiogope, maana Mungu yuko pamoja na sisi. Mungu yuko na familia hii. Mungu yuko na kanisa. Mungu yuko na wanakwaya. Mungu yuko na kila mmoja aliyoko hapa. Nataka nikwambie usikate tamaa kwa sababu Mungu yupo. Sauti ya upole ikasikika ikimwambia Eliya, usiogope kwa sababu niko pamoja na wewe. Pamoja na kwamba alikata tamaa, alichoka, aliona kwamba ameachwa, aliona kwamba mabahali wengine wameuawa, amebaki peke yake. Nataka nikwambie leo, hauko peke yako. Yuko Mungu ambaye amekuumba, yuko Mungu ambaye atakushika mkono, yuko Mungu ambaye atakusaidia, yuko Mungu ambaye anaweza kukupa faraja. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, sisi kama binadamu tunaweza kutoa faraja ya midomo, lakini faraja ya kweli inatoka kwa Mungu. Na nataka tumuombe Mungu leo ili aipe familia hii faraja ya kweli, awape kila mmoja aliyefika hapa faraja ya kweli, ili atuimarishe tujue ya kwamba tunasafiri kwenda mbinguni. Na tuombe.